Mimi nikiwa Bondo najihisi niko nyumbani kwa sababu vile Mheshimiwa Karori ametueleza, Wakenya wakiwa kwa upamoja kama vile Wakenya wamefanya kazi kwa pamoja hapo awali, manufaa yote inakuwa kwa wananchi wote wa Kenya. Ile pesa ambayo tumetega ya juu zaidi ni pesa ya elimu ya watoto wa Kenya, na katika hiyo pesa ya elimu ya watoto wa Kenya tumeweka pesa in basic education, tumeweka pesa in higher education kwa vitengo zote za elimu, na elimu haibagui. Vile tunafanyia watu wengine pahali popote, ndio tunafanyia hawa wadosi wetu wananchi wa Bondo. Ile kazi tunafanya pahali kwingine pote ya elimu, tunashikilia watoto wote wa Kenya. This financial year that we are going into, that is year 2024-2025, we have already increased the ceiling or the monies that we sent to TSC, the Teachers Service Commission, and we have allocated an extra 26 billion shillings. Na katika hiyo pesa tumeongeza TSC, tunataka wale walimu wote ambao serikali ilipea kazi in the last year, I think even the other year, wakapewa internship ambao wote ni 46,000. Wale walichukuliwa kwanza ambao ni 26,000 interns in our JSS, we have allocated 26 billion Kenya shillings to confirm them and give them permanent and pensionable terms.